Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, hakikisha unakuwa na zana zinazohitajika kama screwdriver ya nyota, kadi ya plastiki na kifuniko kipya cha LCD. Kabla ya kuanza, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa kompyuta yako ili kubaini kama tatizo linasababishwa na kifuniko cha LCD au la. Unaweza kupeleka kompyuta yako kwa mtaalamu wa ukarabati au kutumia huduma ya kuchukua nyumbani ili kuokoa muda. Hatua ya kwanza ni kuzima kompyuta yako na kuondoa betri ikiwa inaondolewa. Hii itasaidia kuzuia mshtuko wowote wa umeme wakati wa mchakato. Kisha, tumia screwdriver ya nyota kufungua screws za nyuma za kifaa. Hakikisha unakumbuka mahali screws zilipo ili urudishe sawasawa baadaye. Baada ya kufungua screws, tumia kadi ya plastiki kuondoa kifuniko cha nyuma. Kifuniko hiki kinahitaji kutolewa kwa uangalifu ili usiharibu sehemu nyingine za kompyuta. Mara tu kifuniko kimeondolewa, utapata sehemu ya ndani ya kompyuta ambayo inajumuisha kadi ya LCD. Sasa angalia jinsi kifuniko cha LCD kilivyoshikiliwa. Kuna screws kadhaa zinazoshikilia kifuniko hiki na unahitaji kuondoa zote kwa kutumia screwdriver yako. Baada ya kuondoa screws, unaweza kuondoa kifuniko cha LCD kwa uangalifu. Hakikisha unashikilia sehemu nyingine ili usiharibu nyaya zinazohusiana na LCD. Kisha chukua kifuniko kipya cha LCD na uweke kwa nafasi sahihi. Hakikisha nyaya zimewekwa vizuri na kifuniko kinakaa vizuri. Rudi nyuma na uweke screws zote zilizoondolewa awali. Hakikisha umeziweka kwa usahihi ili kuepusha matatizo yoyote baadaye. Baada ya kumaliza, weka kifuniko cha nyuma na uweke screws zote. Hakikisha umefanya hii kwa uangalifu ili kuepusha kuachwa na screws. Mwishowe, weka betri na uzime kompyuta yako ili kuangalia kama kila kitu kinafanya kazi kama inavyotakiwa. Ikiwa unakutana na matatizo yoyote, angalia tena hatua ulizofuata na hakikisha umefanya kila kitu kwa usahihi. Ikiwa tatizo litaendelea, tafuta msaada wa kitaalamu. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.